Unayemwona hapa si mwingine ni afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, namzungumzia Ali Shabani Kamwe. Anazungumzia Yanga lakini pia anaizungumzia Simba kwa namna ambavyo ameziona timu hizi mbili ambazo zimefuzu kwa pamoja kuelekea katika hatua inayofuata ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na kimsingi ni kwamba ni mchezo ni timu za aina gani, utofauti uko wapi? Hapa msemaji wa Yanga anasema ya kwamba Yanga Sports Club ni timu ambayo iko mbali zaidi, performance yao si ya kawaida hata kidogo, na anazungumzia kuna timu ya kufananishwa nao kwenye swala la performance. Yanga inaonyesha performance kubwa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na hakipaswi pia kuifananisha na Simba Sports Club licha ya kwamba miamba hiyo ya kombe la klabu bingwa barani Afrika imeshinda kwa ushindi mnono kwa mabao takribani 6 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, na lakini Ali Shabani Kamwe iko hakikumshitua hata kidogo. Aliendelea kuibeza Simba Sports Club na kuelezea kwamba wanaenda hatua ya robo finali, wanaenda kukutana na wanaume, wanaenda kukutana na midume kweli kweli ambayo inaijua kandanda, na hapana shaka tunafahamu vema hatua hiyo ya robo finali ni hatua muhimu kwa miamba ya soka Afrika. Hapo kuna Petro de Luanda, hapo kuna ASEC Mimosas, hapo kuna Ahly Football Club National kutokea pale Cairo nchini Misri, Egypt. Hapo usisahau kuna Mamelodi Sundowns, ving'ang'anizi kweli kweli, hao watoto wa Mokwena, watoto ambao wanaopiga Rulani Mokwena, watoto ambao wanaopiga mpira mwingi haswa. Lakini pia usisahau pia kuna TP Mazembe ndani yake, wapo miamba ya Esperance de Tunis kutokea pale nchini Tunisia. Of course hizo ni baadhi ya timu ambazo Simba Sports Club zitakwenda kukutana nazo, lakini pia Young Africans itakwenda kukutana moja kati ya timu ambazo nimezizungumzia hapo awali. Na kimsingi Ali Shabani Kamwe anasema timu zetu za Tanzania zinatakiwa zijiandae vizuri kweli kweli ili kuweza kufanya vizuri kwenye michuano hiyo, kwani ni hatua ya muhimu kweli kweli, ni hatua ambayo inatengeneza historia. Hapo ndipo ambapo maji na mafuta yanakwenda kujitenga. Anaizungumzia Yanga katika mazingira ya kujisifia, anaizungumzia Simba katika mazingira ya kubeza. Pengine aamini na alizishwi na performance anayoonyesha Simba Sports Club kwenye michuano ya klabu bingwa, na ni of course pengine ni aina ya timu ambazo Simba imekutana nazo katika hatua hiyo, kwamba zilikuwa ni timu rahisi, zilikuwa ni timu debwedo kwelikweli, ni timu ambazo zina uwezo mdogo. Ni swala la kweli ama ni pengine hanazusha hoja pengine kwa lengo la kuwakera majirani? Na uhalisia ukoje juu ya hiki ambacho anakizungumza Ali Shabani Kamwe ya kwamba na aina ya timu ambazo amekutana nazo Simba Sports Club ndizo ambazo zimewafanya watinge hatua hii ya robo finali na si vinginevyo. Na kimsingi ama kwa namna moja ama nyingine, standard ambazo ameziseti Simba, standard ambazo amezitengeneza Simba na uzoefu waliokuwa nao ndio ambao wanawasaidia wao kutinga hatua inayofuata. Naam, Simba ni timu ambayo inacheza kimikakati kweli kweli pindi ambapo inacheza ama inashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Imekuwa ikicheza hivyo si mara moja, si mara mbili. Uwezo hao wa kupiga mpira unakuwa ni uwezo wa kitofauti ukifananisha na